Furahia kufufuka kwa Kristo, japo sio tarehe ya leo. Amina. Japo sio tarehe ya leo, hii imewekwa na mwanadamu, lakini tuchukue nafasi yetu pia moyoni mwetu kukumbuka kufufuka kwa Kristo, na hatua hiyo ichukue nafasi ya pekee kwa ajili ya marejesho yetu siku ya leo. Na fuatilia kwenye maandiko matakatifu juu ya marejesho. Kwangu mimi naiona katika mfumo huenda tofauti na watu wengine wanavyoona, lakini mimi naona kwangu mimi kama Nabii Baraka kwamba marejesho yaliletwa kwetu na Kristo. Amina. Yaliletwa kwetu na Kristo. Unapoona leo umebarikiwa ni Kristo. Unapoona leo una biashara nzuri ni Kristo. Unapoona leo una kazi nzuri ni Kristo. Unapoona leo maisha yamekuwa ni mazuri ni Kristo. Kwa sababu Kristo amekuwa kila kitu kwa ajili yetu. Kristo amekuwa kila kitu kwa ajili yetu. Na unaweza ukajiuliza maswali ukasema, nabii inakuwaje unasema ni Kristo? Kwa sababu yeye mwenyewe alisema huwezi ukafika kwa Baba. Amina. Yawe ni maombi yako, yawe ni chochote kile, hutaweza kufika kwa Baba isipokuwa upite kwake. Amina. Ina maana mibaraka yote ambayo unaipata kwa Baba itakuja kwako kupitia Kristo. Akasema yeye ndio njia, kweli na nini na uzima. Kwa hiyo chochote ambacho wewe unakitegemea ukipata, unakipata kwa Kristo. Na leo katika marejesho leo nitakufundisha namna ambavyo kupitia Roho Mtakatifu, namna ambavyo Kristo anakuwa ni kila kitu kwetu. Anakuwa ni kila kitu kwetu. Kiasi cha kwamba ukiwa na huyu Kristo unaweza ukawa bilionea. Ukiwa na huyu Kristo unaweza ukapata ajira, ukapata kazi, ukapata mafanikio, ukapokea uponyaji, ukafanya kila kitu imradi iwe chini ya Kristo. Haleluya. Unaweza ukampigia Yesu makofi kwa ajili ya hilo. Yohana aliona haya katika Yohana 1 ule mstari wa 12. Yohana aliona haya akasema, wote waliompokea Kristo aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Kristo aliwapa uwezo. Oh, haleluya. Wote waliompokea Kristo aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Sasa kuna kitu ambacho nataka uelewe leo, namna katika mfumo wa kuamini jina la Kristo, katika matokeo ya majibu ya kila moja katika kuamini jina la Kristo. Katika kuamini jina la Kristo, anasema wote waliompokea huyu Kristo aliwapa uwezo. Neno uwezo unaweza ukaweka pale mamlaka, ukaweka pale nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapoona uwezo ina maana kuna mamlaka, ina maana kuna nguvu. Maandiko yanasema aliwapa uwezo, aliwapa nguvu, aliwapa mamlaka ya wao kufanyika wana wa Mungu kupitia Kristo. Ina maana kupitia Kristo unapata access kuwa mwana wa Mungu. Kupitia Kristo unapata nguvu ya kuwa mwana wa Mungu. Imradi wewe uamini jina lake. Haleluya. Uamini jina la Kristo Yesu. Haleluya. Kama unabarikiwa unaweza kumpungia Yesu mikono yako ukasema nabarikiwa na Yesu, sema amina. Haleluya. Sasa katika kupewa mamlaka au uwezo au nguvu ya kufanyika kwa wana, ina maana transformation ya wewe kuwa mwana unaipata wewe mwenyewe imradi tu umemwamini Kristo.
Wewe unapata nguvu. Maana hapo ulipo ukiwa umemwamini Kristo leo, utapata nguvu na uwezo wa kufanyika kuwa mwana. Sasa katika kufanyika kuwa mwana wa Mungu, hapo ndipo tunakuja kwenye marejesho ya siku ya leo, kwamba kuna nguvu gani unayopokea pale ambapo unafanyika kuwa mwana, pale ambapo unakuwa mwana wa nani? Wa Mungu. Na tunakuwa mwana wa Mungu kupitia kwa nani? Kwa Kristo Yesu. Amina. Kwa sababu tunaamini jina lake, tunaliamini jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia 4 mstari wa 6 na 7. Paulo anaongea maneno haya katika kwa Wagalatia kwenye 4 mstari wa 6 na 7, anasema na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana. Wow, haleluya. Kwa kuwa ninyi mmekuwa nini? Wana. Kwa sababu automatically unapomwamini Kristo, unapompokea Kristo, wewe unakuwa mwana automatically. Automatically unapompokea Kristo unakuwa mwana. Paulo anasema na kwa kuwa ninyi sasa mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu aliaye Aba, yani nani? Baba. Mstari wa 7. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi hu mrithi wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Pige Yesu makofi na vigelegele. Ni jambo jema kiasi gani? Ni jambo jema kiasi gani ambao tunasoma katika ule mstari wa 6 kwamba Mungu ametuona kuwa wana kupitia Kristo. Na kwa kuwa ametuona kuwa wana kupitia Kristo, kuna kitu amekileta kwetu, nayo ni Roho wa nani? Wa mwanawe mioyoni mwetu, ambao ningependa leo ujue nini maana roho ya mwana wa Mungu ambao ni Yesu kuwepo pamoja nasi, ambaye anasema ni roho ya nani? Ya mwanawe, roho ya mwanawe Yesu, roho ya mwanawe Yesu mioyoni mwetu, aliaye Aba, yani nani? Baba, ambaye ina transform sisi kumwona Mungu kwa baba yetu na sisi kwa wana. Sasa hiyo roho ambaye ina transform sisi kuwa wana na Mungu kuwa baba ni roho ya Yesu. Ni roho ya Yesu. Sasa nataka leo tujifunze kitu ambacho kitakuwa specifically kwa ajili ya kubadilisha mfumo wa maisha yako siku ya leo, ambao huenda hukujua kwamba unaweza ukatembea na ukaishi na roho ya Yesu. Haleluya. Ukaishi na ukatembea na nini? Na roho ya Yesu. Na wote wanaompokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wao, wote wanaompokea Yesu wanafanyika kuwa wana wa Mungu. Na wanapokuwa wana wa Mungu, wanaishi na roho, wanapewa roho ya Yesu ndani mwao. Wanakuwa na roho ya Yesu ndani mwao. Ina maana wanapoishi, wanapotembea, wanapofanya kazi, wanapolia, wanapohitaji uhitaji wote kwa Mungu, ile roho ya Yesu ndio inasema kwa Mungu. Haleluya. Ile roho ya Yesu unaona nena kwa Mungu kwamba fulani atakiwa awe na kazi, fulani awe na biashara, fulani awe na mafanikio. Ndio maana Wagalatia, kwa Wagalatia Paulo anawaambia kwamba sasa ile roho ambayo inakaa kwenu ni roho ya mwana, ambayo inathibitisha katika ulimwengu huu na katika ulimwengu ujao na katika ulimwengu wa Roho Mtakatifu na katika mbingu kwamba sasa nyinyi sio watumwa tena. Ule mstari wa 7, nyinyi sio watumwa tena. Mtumwa ni yule ambaye hana haki. Bwana Yesu asifiwe. Mtumwa ni yule ambaye akinyang'anywa aweza kalia chochote, aweza kalilia chochote. Mtumwa ni mtu ambaye hana haki. Sasa ile roho inakutoa utumwani. Ile roho inathibitisha kwamba wewe ni mwana wa nani? Wa Mungu. Na kama wewe ni mwana wa Mungu, kuna advantages, privileges ambazo lazima upokee kuwa mwana. Unapoishi kwenye familia yote, umezaliwa pale, wewe ni mwana kwenye ile familia. Siku zote kuna advantages na privileges ambazo lazima upate kwenye ile familia. Wanapopelekwa shule lazima upelekwe shule. Amina. Wanapokula chakula lazima upewe nini? Chakula. Wanaponunuliwa zawadi wewe unanunuliwa zawadi. Wanaponunuliwa nguo wewe unanunuliwa nguo, kwa sababu wewe ni mwanafamilia. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo unapokuwa mwana wa Mungu, na wewe pia advantages na privileges za mwana unapokea kama mwana wa nani? Wa Mungu. Hello. Kuna mtu anabarikiwa. Unakuwa na wewe nafasi ya kupokea mibaraka kama mwana wa Mungu. Kama kuna nafasi ya kazi, Mungu anakupa na wewe. Kama kuna nafasi ya biashara, Mungu anakupa na wewe. Kama kuna nafasi ya elimu, Mungu anakupa na wewe. Kama kuna nafasi ya uponyaji, na wewe unafanya nini? Unapokea. Hivyo katika mfumo huu wa kupokea, lazima ujue unaishije. Mwambie jirani yako unaishije. Mwambie jirani yako unaishi kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Katika mfumo wa kupokea baraka, lazima ujue unaishije. Hiyo ndio muhimu sana. Kwa nafanya maombi nikashtuka kwa hilo. Mungu aliponiambia Baraka, kitu cha kwanza lazima huyu ajue anaishije. Lazima ujue unaishije, kwa sababu maisha yako usipoyajua rahisi sana kupotoka au kutolewa kwenye nje ya mstari. Lazima ujue unaishije. Ili uwe mwana lazima ujue unaishije. Najua utaniambia nabii, utasema labda Kristo anaishi ndani mwako au unakaje katika utaratibu wa kiroho, labda maisha yako, je, una dhambi, maisha yako yakoje? Lakini nataka nikupe picha kamili ambayo huenda uko nayo, namna ya kuishi ili Kristo, roho ya Kristo ikae ndani mwako, kwa sababu mtendakazi mkubwa ni roho ya nani? Roho ya Kristo. Mtendakazi mkubwa ni roho ya Kristo. Ni roho ya Kristo. Leo nikusaidie kwa nabii. Unapoona hapa nimesimama, nitakuja kumtolea mtu mmoja unabii leo, ni roho ya Kristo iliyoko ndani mwangu. Amina. Kwa sababu ndio password ya kila kitu kwako. Ndio password ya kila kitu kwako. Unapohitaji ufanikiwe ni roho ya Kristo. Unapohitaji ujenge ni roho ya Kristo. Kwa hiyo kile unachohitaji upokee. Wewe unachotakiwa tu ufanye nini? Uende kwenye password. Mungu, kwa jina la Yesu, nahitaji roho ya Kristo ikae ndani mwangu kwa ajili ya kupata kazi. Nahitaji roho ya Kristo ikae ndani mwangu kwa ajili ya biashara yangu kukua. Nahitaji roho ya Kristo ikae ndani mwangu kwa ajili ya watoto wangu kwenda shule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ili upokee majibu lazima uishi katika roho. Haleluya. Wagalatia 5 ile mstari wa 24 na 25. Paulo anaongea hivi kwa Wagalatia, anawaambia maneno haya. Anasema, na hao walio wa Kristo, walio nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sio kila mmoja utakuwa mwana wa Mungu mpaka uwe wa nani? Halo. Kuna mtu amekuja yuko na mibaraka katika jengo hili siku ya leo, na tunahitaji tubarikiwe na Mungu Baba siku ya leo. Basi ungepaza sauti yako usizubae, sema amina, sema napokea, sema nabarikiwa. Paulo anaongea hivi kwa mstari wa 24, anasema na hao walio wa Kristo, walio nani? Walio wa Kristo Yesu, sema amina. Ina maana huwezi ukawa mwana kama wewe si wa Kristo, na advantages tunaipata, mafanikio yetu tunayopata yanakuja ndani ya Kristo. Hivyo lazima uwe wa nani?
Wa Kristo.
Uwe wa nani?
Wa Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema na hao walio wa Kristo, wa Kristo Yesu, anasema wameusulubisha miili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa Haleluya.
zake. Amen.
Unapokuwa wa Kristo, mwili wako unajikuta umeusulubisha. Kwa nini? Kwa sababu sasa roho ya Kristo inatakiwa ikae ndani mwako. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo tamaa zote ambazo zitakuja kwa mwili hautakuwa nazo. They are not part of you. Kwa kuwa sasa wewe sio wewe tena, bali wewe ni Kristo anaishi ndani mwako. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Ndio maana Paulo anasema sio yeye tena anaishi, bali ni Kristo anaishi ndani mwake. Amina.
Amen.
Unapokuwa Kristo sasa sio wewe tena. Hamna mtu atakaye kuja kumhukumu Baraka, no. Kwa sababu sio Baraka tena, bali ni Kristo anaishi ndani ya Baraka. Amina.
Amen.
Hamna atakaye kuja kuloga biashara ya Pamela, kwa sababu sio Pamela tena, bali ni Kristo anaishi ndani ya Pamela. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine ni kwamba Kristo anakuwa ni ngao Kwa ajili ya mtu mmoja kwenye maisha yake. Ndio maana nimeleta ripoti siku ya leo, kwa sababu kuna mtu umeteswa na wachawi, umeteswa na mateso fulani ya uganga, wamekuletea maroho ya kila wakati, lakini ukiwa wa Kristo, haleluya, hamna uchawi ambao utasogea kwenye maisha yako, hamna uganga ambao utasogea kwenye maisha yako, hamna mapito ambayo atasogea kwenye maisha yako.
Amen. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Unaweza ukampigia Yesu wangu makofi na vigelegele. Haleluya! Sema mimi ni wa Kristo.
Mimi ni wa Kristo.
Sema mimi ni wa Kristo.
Mimi ni wa Kristo.
Sema mimi ni wa Kristo.
Mimi ni wa Kristo.
Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Kuna wimbo fulani wanapenda sana kusikiza mamangu akiimba, anasema yu mwamba Yesu yu mwamba, yu mwamba Yesu yu mwamba, yu mwamba Yesu yu mwamba.
Yu mwamba, Yesu yu mwamba. Yeye aliye juu yu mwamba. Yu mwamba, Yesu yu mwamba. Yu mwamba, Yesu yu mwamba.
Ningependa weke sauti ambayo inafaa, msifuate sauti yangu mimi tunapoenda kuimba wimbo. Haleluya. Twende waimbaji.
Yu mwamba, Yesu yu mwamba. Yu mwamba, Yesu yu mwamba. Yu mwamba, Yesu yu mwamba. Yeye aliye juu yu mwamba, yu mwamba. Yu mwamba, Yesu yu mwamba. Yu mwamba, Yesu yu mwamba. Yu mwamba, Yesu yu mwamba. Yeye aliye juu yu mwamba. Anaweza, Yesu anaweza. Anaweza, Yesu anaweza. Anaweza, Yesu anaweza. Yeye aliye juu anaweza. Yu mwamba. Yesu yu mwamba. Yu mwamba. Yesu yu mwamba. Yu mwamba. Yesu yu mwamba. Yeye. Bwana Yesu yu mwamba. Yesu yu mwamba. Yu mwamba. Yesu yu mwamba. Yesu yu mwamba. Yeye. Bwana yu mwamba. Yesu yu mwamba. Yeah. Yesu yu mwamba. Yu mwamba. Yesu yu mwamba. Yeye aliye juu yu mwamba.
Pigie Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Naomba ukae, naomba ukae. Yesu Kristo ni mwamba. Amina. Sema Yesu Kristo ni mwamba wa maisha yangu. Sema Yesu Kristo ni mwamba wa maisha yangu. Barikiwe sana. Sema Yesu Kristo ni mwamba wa maisha yangu. Kwa hiyo unapoishi katika Kristo, unapoishi katika Kristo, Galatia 5 mstari wa 26, unajikuta kwamba mwili wako wewe sio wewe tena. Wewe sio wewe tena. Watu wamesoma katika kitabu cha Galatia, anasema kitabu cha Galatia, anasema nao walio nini? Wa Kristo. Unapokuwa wa Kristo, kuna mambo yanabadilika kwenye maisha yako. Unajikuta unausulubisha ule mwili. Bwana Yesu asifiwe. Unausulubisha ule mwili. Unasulubisha yale mapito na mateso uliyokuwa unapitia. Unausulubisha yale maroho yaliyokuwa yanakuhangaisha. Sasa mwili wako hauwi wa kwako tena, bali unakuwa ni Kristo anaishi ndani mwako. Na hapo ndio eneo ambapo utagundua kila kitakachoinuka kwa ajili ya kudhuru akitakudhuru tena. Kwa sababu unakuwa na ngao, unakuwa na mwamba ambaye ni Kristo. Anakuwepo kwa ajili yako, analinda maisha yako, anabadilisha mfumo wa maisha yako. Na sasa chochote ambacho kimekuwa kibaya kwa ajili ya maisha yako Hakikai tena kwako. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Wangapi wanaguswa wanasema nahitaji niwe wa Kristo?
Amen.
Nahitaji mafanikio yangu yafanikiwe.
Amen.
Nahitaji maisha yangu yafanikiwe.
Amen.
Nahitaji biashara yangu ifanikiwe.
Amen.
Nahitaji nyota yangu ing'ae tena.
Amen.
Nahitaji mafanikio yangu yaonekane tena.
Amen.
Nahitaji ushindi wangu upatikane tena.
Amen.
Nahitaji nimuone Mungu kwenye maisha yangu tena.
Amen.
Kama ni wewe, mpigie Yesu wetu makofi na vigelegele. Sasa ni namna gani ambavyo Kristo ametupa access, ametupa nafasi ili sasa sisi tuwe wa kwake. Tuwe wa kwake, kwa sababu huenda hukujua hilo kwamba unatakiwa wa Kristo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa wewe uishi uwe wa Kristo, uwe owned, umilikiwe na Kristo, umilikiwe na Kristo, kwa sababu Kristo anatumika kama media of exchange, kama thamani ya fedha ambayo umeinunulia kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo yeye anakuwa ni thamani inayohusika na ile fedha uliyoinunulia kitu. Ndio maana siku zote bidhaa ulionunua dukani inaenda sambamba na pesa ulionunulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bidhaa ulionunua wapi inaenda sambamba na nini?
Na pesa ulionunulia
Na pesa ulioinunulia. Ile bidhaa kama umeidharau, pesa yako ile pia umeidharau. Ile bidhaa kama unaona ni ya thamani, ile pesa pia ni ya nini?
ya thamani
Ya thamani. Ndio maana mtu anapoongea anasema, yani acha tu ndugu yangu hii, yani hii nimenunua ni ghali kweli. Kwa nini analia ni ghali? Kwa sababu anakumbuka fedha alizofanya nini?
alizonunulia.
Alizonunulia. Kwa hiyo kwake inakuwa ni ghali, kwa ni ya thamani, inakuwa ni ya thamani. Ndio maana mara nyingi kitu cha bure siku zote kinadharauliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha bure kinafanya nini?
Amen. Kinadharauliwa.
Kinadharauliwa. Kama unataka mambo yako yasifanikiwe, yaweke ya bure bure. Hautakaa ufanikiwe. Kwa sababu kikiwa cha bure mtu atakidharau, atakiona, wala hataona ladha yake, hataona utamu wake. Leo wewe kapike chakula pale mjini alafu seme ni bure, wataanza kucriticize chakula chako, wataanza kukiongea vibaya. Kwanza mafuta wameweka mengi sana, kwanza sio kitamu, kwa sababu ni cha bure. Sema amina.
Amen.
Lakini pale ambapo thamani yake inakuwepo, pale ambapo thamani yake inakuwepo kwa gharama iliyotoka, basi heshima ya kile pia kinakuwepo. Ndio maana ili sisi tuwe wa Kristo, Mungu aliweka njia hiyo tuwe wa Kristo, ili thamani yetu ipande pamoja na ya Kristo. Amina.
Amina.
Thamani yetu ipande pamoja nani?
Na Kristo
Kwa sababu Kristo ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Mungu akatuleta karibu na mwana wake Yesu Kristo, ili katika zama hizi thamani yako kama mwana wa Mungu pia ifanye nini? Ipande, ikae kwenye level ya thamani ya mwana wa Mungu ambaye ni Kristo. Amina. Ndio maana wewe na mimi tulipokuwa dhambini, tulipokuwa tuna nuru yoyote, tulikuwa tuna thamani.
Amen.
Tulikuwa tuna thamani. Paulo anasema tulikuwa tumehesabiwa mauti, tulikuwa tuna thamani yoyote. Hivyo nguvu ya msalaba, pale msalabani Yesu Kristo aliinua thamani yetu. Amina.
Amen.
Aliinua thamani yetu. Sasa sisi tuliodharauliwa katika dhambi, tuliodharauliwa tukaanguka katika dhambi, hatufai, sasa tunafaa tena katika Kristo.
Amen.
Na sasa tuna uwezo wa kuwa wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Tunapokuwa wa Kristo, thamani yetu inapanda. Kwa nini? Kwa sababu Kristo alikununua wewe kwa thamani yake yeye. Amina.
Amen.
Kwa gharama yake yeye. Alichukua gharama yake yeye kama mwana wa Mungu, akakupurchase, akakununua wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kumpigia Yesu makofi kwa ajili ya hilo.
Ufunuo 5 mstari wa 10. Ufunuo 5 mstari wa 10. Ufunuo wa Yohana 5 mstari wa 10. Biblia inasema hivi: ukawafanya kuwa ufalme na nini?
Na makuhani.
Mstari wa 9, rudia mstari wa 9. Anasema nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho nini? Kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa.
Kitabu.
Oh, haleluya.
Amen.
Ulichinjwa nani? Yesu. Ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na nini?
Na taifa
Na taifa. Mstari wa 10. Tena haraka haraka. Ukawafanya kuwa ufalme nini?
wa makuhani
Na makuhani kwa Mungu wetu, nao wamiliki juu ya nini?
ya nchi.
Wamiliki juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa thamani ya Yesu, ya damu ya Yesu kutununua sisi, imetupandisha sisi bidhaa pia kuwa thamani. Amina.
Amen.
Hivyo wewe sio tena uko chini, bali wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani. Thamani yako ni kubwa unapokuwa wa Yesu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo thamani yako unapokuwa Yesu inapanda, kwa sababu ni damu ya Yesu mwana wa Mungu iliyokununua. Hivyo wewe pia unakuwa kwenye level ya thamani hiyo. Kwa hiyo kama kwenye level hiyo ya thamani, ina maana chochote ambacho ni kiovu, kibaya, chochote ambacho kimeletwa kwako kwa ajili ya kudhuru, kukuharibia, hakina nguvu tena. Sema amina.
Amina.
Hakina nguvu tena. Katika process hiyo ya uthamani, Kristo aliamua yeye, Kristo aliamua yeye kutuchukua sisi, kutuleta sisi kwa Mungu Baba na kupandisha uthamani wetu. Ndio maana unapoona msalaba, naona watu wengi sana wanavaa mavazi meusi, wanasema hatuli nyama, mnaomboleza nini? Bwana Yesu asifiwe. Hilo sio sehemu ya kuomboleza, ni sehemu ya kufurahia. Mimi ninapokumbuka msalaba siombolezi, nafurahi. Ninapoona barabara msalaba ambayo imeleta wokovu kwangu nafurahi. Vinginevyo nisingekuwa na wokovu. Haleluya. Ngoja nikwambie, omboleza kwa kitu kibaya sio uomboleze kwa kitu kizuri. Sema amina. Haleluya. Kwa sababu ya Calvary ndio maana nimepata uzima wa milele. Kwa sababu ya Calvary ndio maana mimi leo ni wa Yesu.
Amen.
Kwa sababu ya Calvary ndio maana leo mimi naitwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwimbaji mmoja akasema, kama si wewe ningekuwa wapi mimi?
Mimi
Kama sio wewe, simama hapo ulipo, ningekuwa wapi?
kama sio wewe ningekuwa wapi mimi?
Umejawa
Umejawa na rehema na neema tele.
na neema, umejawa.
Umejawa na rehema na neema tele.
Oh, kama sio.
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele.
Piga Yesu makofi na vigelegele. Sema, kama sio wewe Mungu Baba, kama sio wewe Yesu, ningekuwa wapi mimi leo?
Kama si wewe Mungu Baba, kama si wewe Yesu, ningekuwa wapi mimi leo?
Kama sio wewe Yesu, ningeitwa nani siku ya leo?
Kama sio mimi Yesu, ningeitwa nani siku ya leo?
Piga Yesu makofi na vigelegele unapokaa. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana mara nyingi mimi kwa upande wangu, si wewe, siku za sikukuu za Easter sivai mavazi meusi wanavyosema watu wavae. Naomboleza nini? Naomboleza nini? Haleluya. Mara usile nyama. Kwa nini? Nabugia nyama kweli? Ni kweli mimi nabugia. Jana Ijumaa nilibugia tena, nilibugia sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu siombolezi. Siombolezi, siko msibani.
Nimekombolewa kwa hiyo damu ya Yesu. Nimewekwa huru kwa hiyo damu ya Yesu. Nimewekwa mwana kwa hiyo damu ya Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msalaba itakiwe mzigo kwangu, inatakiwa iondoe mzigo kwangu. Msalaba itakiwe miba kwangu, inahitajika iondoe miba kwangu.
Ndio.
Msalaba itakiwe mateso kwangu, inahitajika iondoe mateso kwangu.
Amen.
Ay, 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 ay.
Yeah.
Glory to God.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Msalaba sio kuwa huzuni kwako ndugu yangu. Usichukue msalaba kwa huzuni kwako, chukua msalaba kwa furaha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ile damu ya Yesu iliyomwagika isiwe huzuni kwako, iwe ni furaha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, nataka nikupe habari njema. Kwa nini mimi nafurahia msalaba? Na kwa nini mimi nafurahia damu ya Yesu na kifo cha Yesu? Kwa sababu kwayo imeleta ushindi kwenye maisha yangu. Kwayo imeleta ushindi kwenye maisha yangu. Kwayo imeleta uthamani kwenye maisha yangu. Kwayo imeleta marejesho kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Mpigie Yesu wangu makofi tena na vigelegele. Kwa nini? Nataka nikufungue leo uelewe. Kwa sababu msalabani, nataka nikwambie, msalabani wengi mnamwona Yesu akipelekwa msalabani na mnajua hilo. Lakini leo nataka nikusaidie ujue ukweli wa msalaba. Nataka leo nikwambie ukweli wa msalaba katika ulimwengu wa roho. Msalaba hakwenda Yesu peke yake, ulienda naye. Nataka leo nikwambie Yesu hakwenda msalabani mwenyewe. Isitoshe msalaba ulikuwa sio wa kwake, ulikuwa ni wa kwako. Kifo kile kilikuwa sio cha kwake, kilikuwa ni cha kwako. Wewe ambao ulishahukumiwa kifo kwenye dhambi. Yeye hakutenda dhambi, yeye hakufanya dhambi na hakuhesabiwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Nabii Isaya katika 53, Nabii Isaya anaongea maneno mazito, anasema kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona.
Amen.
Kama mimi nimepata uponyaji kwa kupigwa kwake, niomboleze nini? Nifurahi kwa sababu nimeponywa kwa sababu ya kupigwa kwake.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana, kuna jambo nataka uelewe kidogo.
Amen.
Huenda hujui maana ya msalabani na safari ya msalaba. Fungua Isaya 53. Isaya 53, hebu anzia mstari wa 9 tuangalie. Nataka tu ni mtu mmoja nimpe maana ya msalaba, huenda hujui. Bwana Yesu asifiwe. Hebu anzia Isaya 59, Isaya 53, hebu njoo mstari wa 4, wa 3.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. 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 Rudi mstari wa pili. Kuna mtu anataka nimsaidie ambaye ana Biblia. Naomba muwe sharp. Okay, twende mstari wa 3 tuanzie pale. Okay, hebu twende wote. Ngoja usome uone kinachoendelea pale. Sema alidharauliwa na ukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa nini?
Kwa kitu
Haki, kwa kitu. Mstari wa 4, hakika ameyachukua masikitiko yetu.
yetu.
Ameyachukua masikitiko. Sasa wewe unasikitika nini?
Yetu.
Haleluya. Kama amechukua masikitiko yako, alafu anakutazama kule, yuko kwa Baba mbinguni, anaona umebebana na mavazi meusi, anavuta. Mwenye bucha anakuita, vipi leo nyama mbuzi? Leo usili. Unasikitika nini? Tayari.
Alishachukua masikitiko yako. Ndio maana msalaba, ili wewe, ngoja nikwambie, nikisema nimechukua masikitiko yako, ina maana unabaki na nini? Unabaki na furaha. Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Opposite masikitiko, kinyume na masikitiko ni nini?
Ni furaha.
Ni furaha.
Ndio.
Kwa hiyo unapoongea kuhusu kifo cha Yesu unatakiwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ya kusherehekea, ni siku ya kumchezea Yesu.
Amen.
Unasema Yesu ni mwamba Bwana, ulikufa kwa ajili yangu. Ay, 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 ay.
Ndio, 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 ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee pale, tuendelee. Anasema hakika amechukua masikitiko Kwa hiyo hatuna masikitiko sisi.
Yetu.
Wewe na mimi hautakiwe na masikitiko, kwa sababu yupo aliyechukua masikitiko yako.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja niwaambie mnakuwaje wale ambao mnasikitika siku ya Pasaka na kuvaa mavazi meusi na kutokula nyama.
Sema Baba. Sema Baba.
Ngoja niwaambie mnakuwaje. Mnakuwa kama kisa kile cha yule mzungu aliyembeba yule mama akitoka sokoni. Ngoja niwaambie kisa kilikuwaje, kikoje. Yule mama alikuwa na mzigo mzito na mtoto mgongoni, anaenda sokoni zamani, anaenda sokoni auze bidhaa zake. Amebeba mzigo mzito sana. Yule baba anapita na pickup yake, akaona uchungu. Huyu mama na mtoto mdogo mgongoni na ana mzigo mkubwa, ngoja nimbebe. Akasimamisha gari, mama njoo, panda, ruka na mzigo wako. Akaanza kuendesha. Lakini kuangalia nyuma akaona mama bado mtoto yuko mgongoni na mzigo uko wapi?
Kichwani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuwa kama yule mama. Mungu Yesu ameshika masikitiko yako na wewe bado unasikitika. Ameshaondoa, umeshapewa lifti ya kwenda mbinguni kwamba mizigo yako weka. Anasema njooni kwangu mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Woo!
Hallelujah.
Amen.
Maana kupumzishwa mizigo yako ina maana unampatia Baba yachukue, Baba yabebe.
Ndio.
Sasa mimi niko zangu free kwa sababu mzigo wangu fanya nini?
Umechukua.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema njooni kwangu mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Njooni kwangu mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Mpige Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mzungu akasimamisha gari akamwambia, mama, what is happening? Sema kwani nini baba? Si nimekupa lift? Kwanza nashukuru. Sasa mbona mzigo umeubeba? Sitaki ulemewe, gari yako ilemewe na hii mizigo. Kwa mimi ni maana niendelee kuibeba. Niendelee kuibeba. Na mtoto wangu asije akakwangua kwangua marangi hapa, pia ni mwana ni yeye pia nimpakate. Akamwambia sikia, mimi kubeba ni kwa sababu ya mizigo yako, ndio maana nimekubeba. Yesu kufa msalabani ni kwa sababu ya hiyo mizigo yako. Yesu kufa msalabani ni kwa sababu ya mizigo yako. Hautaki ubebe tena mizigo yako, hautaki ulalamike juu ya mizigo yako, hautaki unyanyasike juu ya mizigo yako, hautaki uteseke juu ya mizigo yako.
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Umpige Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mpige Yesu wangu makofi na vigelegele. My Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tuendelee, tuendelee. Tuendelee. Anasema amejitwika.
Jitwika.
Maana kujitwika ni kubeba. Amina. Wakina mama wakienda kubeba maji, labda kuchota maji, anasema nitwishe, si ndio?
Umsaidie kubeba ule mnini? Mzigo. Amejitwika huzuni.
Zetu.
Ina maana wewe utakiwe na nini? Halo.
Amen.
Inatakiwa ile siku ya Pasaka, ndugu yangu, kula nyama kabisa. Tena ule mpaka uvimbewe.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa sababu una mzigo wote wa kulalamikia.
Amen.
Yeye ameachukua pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sijui Yesu anakuonaje akikuona unaomboleza na mavazi yako meusi hayo. Asije anakuonaje akiona unaomboleza. Leo Yesu amesulubiwa msalabani. Kwa hiyo ulitaka asulubiwe, ulibaki na dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nachojua ameniweka huru. Natembea kifua nasema kifo chake kimeniweka huru. Kifo chake kimeniweka nini?
Huru.
Kimenifanya kuwa huru. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Mpige Yesu makofi na vigelegele. Listen. Listen. Mtumwa aliyefunguliwa akawekwa huru, akatolewa minyororo mikononi mwake na miguuni, anashangilia.
Ndio.
Anashangilia. Haombolezi, anashangilia.
Amen.
Haombolezi, anashangilia.
Amen.
Haombolezi, anashangilia.
Amen.
Nikaenda kwenye Biblia yangu, nikapitia kila fungu ili nione sehemu aliposema usije ukala nyama, nikaona hamna. Nikatafuta waliposema uvae mavazi meusi siku ya Pasaka, nikakuta hamna. Nikagundua kwangu mimi ni ubatili. Lazima nifurahi siku ya Pasaka.
Ndio.
Lazima nifurahi kwa kuwa Yesu amechukua mizigo yangu. Amejitwisha mizigo yangu. Tuendelee, tuendelee pale, tuendelee pale, tuendelee pale. Amejitwika nini?
Huzuni
Huzuni zetu. Lakini tulimdharau, tulimdhania ya kuwa amepigwa. Amepigwa na nani?
na Mungu na kuteswa
Na Mungu, na kufanya nini? Na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa.
yetu.
Alijeruhiwa kwa makosa. Ni makosa yako ndiyo yalisababisha Yesu akafanya nini?
Yetu. Adharabu
Akajeruhiwa. Alichubuliwa kwa maovu.
yetu
Kwa maovu yako ndio maana alifanya nini? Alichubuliwa. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, alituweka sisi huru.
juu yake.
Anasema na kwa kupigwa. Hallelujah.
Amen.
Kwa kupigwa mimi na wewe tumekuwaje?
Kwake tumepona.
Tumepona. Piga Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna siku nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja kwenye nchi fulani, ambaye kwenye nchi fulani, nikamwambia vipi leo mbona kuna shamra shamra? Akaniambia leo ni sikukuu ya mashujaa. Nikamwambia mashujaa gani? Akasema kwenye nchi yetu tulipiganaga vita shinda. Sasa wale waliokufa vitani wana siku yao tunasherekea. Kama unasherekea? Ndio. Tunasherekea kwa kuwa walimwaga damu yao kwa ajili ya nchi yetu. Hatuhuzuniki kwa ajili yao, bali tunafurahi kwa ajili yao. Isingekuwa wao tungeshindwa. Hallelujah. Na mimi napomchukua Yesu namchukua kama shujaa aliyeshinda vita. Aliposema imekwisha, alisema hakika imekwisha. Na maandiko anasema vifungo vyote viliondoka. Mathayo aliona akasema pazia ya pale hekaluni ilichanika kutoka juu kuja chini. Ingeanzia chini kwenda juu, wangesema Luka alipita pita pale akachana ili andiko litimie. Wangesema kwamba fulani alichana, Yohana alichana, lakini ilianzia juu kuja chini. Yaani mpazia ilikuwa inatuzuia tusiwe patakatifu, tusiende kwa Mungu, ilichana, ilichanika, na Yesu akasema imekwisha. Sasa Baraka mwenye dhambi, uko huru kwenda mbele za Bwana. Wewe Jeni mwenye dhambi, uko huru kwenda mbele Kama shujaa, kama shujaa aliyepambana kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Kwa kupigwa kwake, kwa kupigwa kwake, kwa kupigwa kwa Yesu, mimi na wewe tumeponywa, tuko huru. Hivyo kama ni siku ya kumsherehekea shujaa Yesu, usisherehekee kwa maumivu, usisherehekee kwa kulia, shangilia. Ndio maana nimerudia ule wimbo ulionigusa kwamba kama sio wewe ningekuwa wapi leo? Kama sio Yesu maisha yangu yangekuwa wapi leo? Kama sio Yesu ningedharauliwa, ningeonekana sifai, ningeonekana maisha yangu hafai. Lakini kwa sababu ya rehema na neema, kwa sababu ya upendo wake, aliamua kuchukua safari ya msalabani. Njiani maandiko yanaambia wakina mama waliomboleza juu yake, wakina mama walilia juu yake. Ilibidi Yesu azuie msafara kwa ajili yao. Akawaambia, msinililie mimi, msiniombolezee nani, bali watoto wenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huzuni ambayo ungetakiwa kuwa nayo ni kwa ajili ya wale wenye dhambi wanaoangamia dhambini. Haleluya. Ili waweze kuja kwa Yesu. Kwa sababu hamna huzuni mbinguni mwenye dhambi akitubu na akiungama, bali malaika wanashangilia mbinguni. Wanashangilia mbinguni mwenye dhambi mmoja akifanya nini? Akiokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unabarikiwa, mpigie Yesu wangu makofi na vigelegele. Sasa tuchukue mfano wa mwisho sasa kuhusu safari ya msalabani, kwa sababu lazima ujue, tumeshaona, tumeshapata picha kamili, tumejua kila kitu na tumeelewa misingi ya msalaba. Lakini nani aliyesulubiwa? Nani aliyesulubiwa? Who was crucified? Who was crucified? Nani aliyesulubiwa? Kwa sababu wengi hatuelewi hilo. Ni vema ujue leo nani aliyesulubiwa. Najua nikuuliza kwa haraka haraka unasema ni Yesu, ndio. Lakini nataka ujue leo aliyesulubiwa ni nani na aliyefufuka ni nani. Kuna mtu uko tayari kujua? Kuna mtu uko tayari kufahamu kweli siku ya leo? Kuna mtu uko tayari kufahamu kweli siku ya leo? Wewe unayeishi kwa roho ya Yesu uko tayari kufahamu siku ya leo? Hallelujah. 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 Waefeso 6 ule mstari, Waefeso 2 ule mstari wa 6. Waefeso 2 ule mstari wa 6. Paulo anakiongea kwa Waefeso, anawaambia hivi, anasema akatufufua pamoja. Ina maana tulisulubiwa pamoja.
Naye.
Hallelujah.
Amen.
Akatufufua pamoja, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa nini?
Naye wa Roho Kristo Yesu.
Wa roho, katika nani? Katika Kristo Yesu. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho wewe umekaa na Kristo nani?
Yesu.
Ukitembea uko na Kristo nani?
Yesu.
Ukienda sokoni uko na nani?
Kristo Yesu.
Ukienda dukani, ukienda shuleni, ukienda kulala, ukiamka.
Kristo Yesu. Kristo Yesu. Kristo Yesu.
Hiyo ndo sababu ya msalaba, sema amina.
Kristo Yesu. Amen.
Kwamba sasa wewe masaa 24 uko na nani? Na Kristo Yesu.
Kristo Yesu.
Ili akija mchawi yule wa maromboso akupati.
Ndio.
Akija mchawi yule wa Karatu akupati.
Ndio.
Akija yule mganga wa Sumbawanga akuoni. Kwa sababu wewe uko pamoja na Yesu.
Ndio.
Wewe ngao yako ni Yesu.
Ndio.
Maisha yako ni Yesu. Sio wewe tena, bali ni Kristo anaishi ndani mwako.
Ndio.
Oh, mpige Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Listen, mimi ni furaha iliyoje.
Ni furaha iliyoje kwamba kumbe neno msalaba na kusulubiwa kwa Yesu na ufufuko kwa Yesu ilikuwa ni kutuchukua sisi sasa tukae na nani? Na Yesu, tufufuliwe pamoja naye, tuketishwe pamoja naye katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Kwamba sasa whatever you do, wewe uko na nani? Uko na nani? Darasa uko na nani? Kuna mtu ana roho ya kuchangamka, uko na nani? Mwambie jirani yako kwa nguvu, roho ya kuchangamka ni dawa. Uko na nani? Uko na Yesu. Sema amina. Sema amina. Sasa kwa kuwa uko na Yesu na Mungu ameuketisha pamoja na Yesu katika ulimwengu wa roho, na Mungu amehakikisha kwamba wewe uwe pamoja naye huyo Yesu katika ulimwengu wa roho. Imana sasa wewe alipo Yesu na wewe fanya nini? Haleluya. Haleluya. Alipo Yesu na wewe pia upo katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Ina maana unachokiwaza wewe ni mawazo ya nani? Ya Yesu katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Ndio maana nikasema Paulo anasema sio yeye tena anayefanya nini? Anayeishi, bali ni Kristo ndani yake. Ina maana sasa maisha yako yote unatakiwa uenende katika ile roho ya mwana. Roho ya nani? Ya mwana tuliyosoma kwamba ametumia roho ya nani? Roho ya mwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Galatia 4 ulisoma 6 na 7 tumeona kwamba ametupa roho ya nani? Ya mwana. Ina maana sasa katika Galatia 4 mstari wa 6, naomba turudie tena. Sasa tunapokea roho ya mwana kwa kuwa sasa tuko na nani? Na mwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Galatia 4 mstari wa 6, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tuko na mwana. Tuko na mwana na sisi tumepokea roho ya nani?
Ya mwana.
Ya mwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma roho wa mwanawe mioyoni mwenu aliaye Aba, yani Baba.
Mwetu.
Kwa hiyo roho ya mwana wa Mungu ndiyo inayotuwezesha sisi leo katika kila jambo. Basi tufanyeje? Hivyo tufanyeje? Hivyo tufanyeje? Lazima tuishi katika nini? Katika roho. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Wagalatia 5 mstari wa 24 na 25. Wagalatia 5 mstari wa 24 na 25. Anasema nao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Mstari wa 25 anasema tukiishi kwa nani na tuenende kwa nini?
Kwa Roho. Kwa Roho.
Haleluya.
Amen.
Tukiishi kwa roho gani? Roho ya mwana. Na tuenende katika roho ya nani?
Ya mwana.
Ya mwana. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya ili usurvive ni kuishi katika roho ya mwana, kuenda katika roho ya nini?
Ya mwana.
Ina maana sio wewe tena bali ni Yesu. Matendo yako yote, mambo yako yote, mkabidhi nani?
Yesu.
Mkabidhi Yesu, kwa sababu kwa Yesu sasa hamna tena kuhesabu uovu, kwa sababu matendo yako ya mwili yote yanakuwa yamekufa pale msalabani. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina. Ndio maana tumesoma katika Efeso 2 mstari wa 6 kwamba akatufua pamoja.
Amen.
Waefeso 2 mstari wa 6 akatufua pamoja nini? Naye. Bwana Yesu asifiwe. Huyo anaye mix leo ni slow sana. Akatufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa nini?
Naye wa Roho Kristo Yesu
Wa roho, katika Kristo Yesu. Mstari wa 7. Mstari wa 7. Ili katika zamani,
zinazokuja.
halo, mwambie jirani yako changamka.
Amen. Changamka, acha mapooza.
Mwambie acha mapoza. Okay, ili katika zamani
Zinazokuja
audhihirishe wingi wa neema yake upitao nini? Kiasi, kwa wema wake kwetu sisi katika nini?
kiasi Kristo Yesu.
Ili sasa sisi tuishi katika wema. Haleluya. Na neema nani?
Amen.
Ya Mungu katika Kristo.
Ya Mungu.
Ina maana sasa unapotaka kazi, Unapata. Imadi uko kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Yesu. Unahitaji biashara, unafanya nini?
Unapata.
Unapata. Unahitaji mafanikio, unafanya nini? Kwa sababu sasa tunaishi kwa wema.
Unapata.
Haleluya.
Amen.
Tunaishi kwa nini? Kwa wema.
Wema.
Ukisikia mtu amekwambia nimekuletea wema, ina maana ni mazuri ndiye anakaa ndani mwako. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Wangapi wanasema namshukuru Mungu kwa kuwa naishi kwa wema katika Kristo? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni wema wake Yesu. Oh, ni wema wake Yesu. Oh, si mimi.
Si mimi tu, si akili zangu, ni wema wake Yesu. Ni wema wake Yesu. Ni wema wake Yesu. Si mimi tu, si akili zangu, ni wema wake Yesu. Ni wema wake Yesu. Ni wema wake Yesu. Si mimi, si mimi tu, si akili zangu, ni wema
Mungu. Fungua moyo wako sasa kwa wakati huu kwa ajili ya marejesho yako. Na asifiwe Yesu, na asifiwe msalaba ni pa Mwokozi. Kama kuna mtu anachangamka kwa anaweza kaanza kuimba kama waimbaji wanachelewa.
Msalaba ni pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu. One more time. Msalabani pa Mwokozi.
Tafuta namba haraka haraka wapate
Namba 77. Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, akaniokoa mpenzi, mwana unaweza kunyanyua mikono yako mwambie Yesu, mwana wa Mungu, Mwokozi wangu, Mwokozi wangu, akaniokoa, akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu, akaniokoa, akaniokoa, mwana wa Mungu. Haleluya. Mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana kwa maneno yako. Haleluya. Oh, asante Yesu. Oh Bwana, nashukuru Bwana, asante kwa wema wako Yesu. Hey. Tuimbe kwa pamoja. Oh, chini ya mti, chini ya mti msumbufu, niliomba utakatifu, alinikomboa, alinikomboa kwa damu. Mwana Msalabani, nina furaha moyoni. Asante sana Yesu. Oh, hey, mwana wangu. Oh, hey, damu ya Yesu, damu ya Yesu ya thamani, iokoa, uniokoa makosani, uniendesha, uniendesha wokovu. Mwana, hallelujah, hallelujah. Yeah, damu ya Yesu, damu ya Yesu ya thamani, uniokoa, uniokoa makosani, yeah, uniendesha wokovu. Mwana, mwana wa Mungu. Asante Bwana, asante Yesu, Mwokozi wangu, Mwokozi wangu. Hey, uniendesha wokovu. Mwana, sauti zetu za ushindi tumwambie Yesu, mwana wa Mungu. Hey, Yesu, oh. Unaweza kupaza sauti zaidi ya hapo ukimwambia Bwana Yesu, uniendesha, uniendesha wokovu. Mwana, mwambie Yesu, mwambie Yesu, hicho kijito, hicho kijito cha gharama, leo jivike kwa kuzama kwake, kwake uone uzima. Mwana, one more time. Oh, hicho kijito, hicho kijito cha gharama, leo jivike kwa kuzama kwake, kwake uone hey, Mwana, yeah, mwana wa Mungu, oh, Yesu wangu, Mwokozi wangu, kwake, kwake uone uzima. Oh, mwana For the last time, mwambie Yesu, hey, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu, kwake uone uzima, kwake uone uzima. Mwana, mwana wa Mungu. Hallelujah.
Unaweza ukampigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya.
Amen.
Hicho kijito cha thahabu.
Jivike kwa
Makofi na vigelegele.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen. Yes.
Anasema kwake uone uzima.
Ndio.
Yesu ameleta uzima.
Amen.
Ameleta uzima kwa mtu mmoja.
Amen.
Nikifuatilia maisha ya Yesu kwangu ni uzima. Ndiyo, ilikuwa ni uzima kwa mwana wa Bartimayo. Mwana wa Timayo, mwana wa Bartimayo, mwana wa Timayo, ilikuwa ni uzima kwake. Alikuwa aoni, akaona Yesu alipopita kwenye maisha yake. Ilikuwa ni uzima kwa binti wa Jairus aliyekufa akafufuliwa na Yesu. Ilikuwa ni uzima kwa yule mama mjane katika lango ya Yerusalemu. Yesu alipomwona anasononeka na lia kwa kuwa mtoto wake wa pekee amekufa, Yesu alisema amka. Ilikuwa ni uzima kwa yule mama wa miaka 12 akipata mateso ya damu. Alipogusa pindo lake alipata uzima. Alipata uzima.
Amen.
Alipata uzima.